Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kadzo Mungela. Unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii @KadzoMungela kwenye Facebook, Instagram, Twitter, hata Snapchat nimo, utanipata @KadzoMungela. Mtazamaji, kabla hatuja kwenda mapumzikoni, nilikugusia japo kwa kidogo mjadala ambao tutakuwa nao asubuhi hii ya leo, lakini kabla tujadandia mjadala asubuhi ya leo, kuna jambo moja ambalo limeweza kumkera sana Bi Maliwaza asubuhi ya leo. Maliwaza sijui alitembelewa na nani, kama aliletewa mkwe wikendi iliyopita sijui lakini anasema kwamba kidogo mavazi yake ya kuambatana na mila na desturi za Kiafrika. Anasema kwamba pale ambapo unachumbiana na mtu ni muhimu uweze kumjuza jinsi ambavyo unataka keti naye ama aketi ndani ya nyumba. Mfano, ndugu yangu Suleiman Yeri, najua Mrs S mwenyewe siku zote yuko nadhifu, ana magwanda yake ambayo anapenda penda kuvalia akiwa ile masehemu yake, lakini akija nyumbani mwenyewe ako fresh fresh. Lakini kuna wale sasa masampuli akina ambao hatupendi kuambiwa sana vile ambavyo tunapaswa tuvae na nini, maanake umenipata ninavaa hivi leo hiyo ataka kunigeuza kwa nini? Kwa hivyo je, ni sawa kwa mume kumelekeza mke wake jinsi ya kuvaa? Yeri, nitakuuliza wewe, maanake wewe ndio upo katika ndoa na wewe ndio mtoto wa kiume peke yake kwenye kipindi Kudzacha.
Watoto wa kiume wako nyuma ya kamera wengi sana, lakini ni sawa, wacha niwasaidie upande huu wa mbele. Ni kwamba mimi nahisi ni sawa kwa mkeo kukurekebisha kimavazi, kwa sababu ndiye anayekuona Kadzo, anahisi, anajua kwamba hujapendeza, unafaa kukaa namna hii, unafaa kukaa namna hii, lakini saa nyingine hatutaki kuambiwa. Kwa hivyo kitu kizuri, vinunue vile viji t-shirt, kale ka jinzi, alafu mwekee pale, yani akitoka bafu hivi akija ushampangia nguo, ataanza kuhisi oh, ananipangia nguo basi, mpaka mwisho wa siku atazoea kwamba oh, kumbe ili shati la yellow linaenda na jeans nyeusi, hii inaenda na kila kitu eh. Sawa.
Nimekupata. Na je, ikiwa mtoto wa kike, maanake unajua watoto wa kike zaidi ndio tunasema wardrobe zao huwa kidogo zina tashwishi, unakuta nguo imeanza kuchelewa, imeisha mapema, saa zingine sliti fundi hakusahau, alifunga macho haswa. Kwa hivyo ni sawa kumrekebisha na unaanzaje anzaje? Maanake unajua saa zingine watu tabia ni zile ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu. Kwa hivyo hii leo mtu ashazoea kuvaa nguo za kuisha mapema, ukimwambia kwamba kidogo vaa dera utande kama Mama Maliwaza itakuwa ni tabu. Akiwa amezoea mwenyewe kila siku ni kaptura, leo hii ukamwambia pige lidera kama lile la Mama Maliwaza utakula tabu. Kwa hivyo wamwanzaje anzaje? Labda ushapatana na hali kama hizi Yeri.
Kwa mwanamke inaweza kuwa ngumu kidogo kwa sababu acha niseme nyi huwa hamuambiliki.
Naam.
Mkiambiwa saa nyingine utasikia oh, ushamwona ule wa nje ndo ataka nikaekaa yeye, yaani huwezi kujaribu kumweka sawa yani. Kitu mi nitasema siri kubwa ni hiyo Kadzo, labda umnunulie vile vidresi kama wana yavaa madera madera sana, ama ukawa mwana yavaa vinguo vifupi vifupi, basi mwenyewe pita Isili, tafuta videra viwili vitatu upite navyo nyumbani, alafu uje umwachie pale umwone basi hata vivaa basi utajua.
Yapo avivae kama night dress.
Bora vivaliwa.
Atavivaa kama night dress. Mama Maliwaza, labda kwa kidogo tu tulizungumzie swala hili, manake ni swala ambalo linaudhi hususan wazazi wengi. Unakuta kwamba labda umefunga safari ya denyenye ambako ndiyo vazi letu rasmi ni hando, lakini mahando hayavaliwi tena japo kwa shughuli moja mbili. Unakuta kwamba jinsi mtoto wa kike alivyovaa ni jinsi ambayo hajajistiri kama mtoto wa kike. Je, swala hili kama mzazi utaweza kumshauri vipi mtoto wako wa kiume aweze kuzungumza na labda mke wake ama mchumba wake?
Wajua, mtoto wa kiume ndiye amelelewa na wazazi wake, anafahamu wazazi wake wanapenda mtu avae vipi. Pia alikuwa akiona ndani ya nyumba dada zake wakiambiwa asivae hivi, asivae hivi, lakini wamedorora kidogo kuwaonyesha, kuelekeza, yani wake zao vile nitakana nguo za heshima zivaliwe. Kwa mfano, utawaona wanazungumza tu siku ile mmealikwa nyumbani kwenyu kwenda kuona wazazi, ndio siku hiyo atatamka, atakwambia usiende na hii jinsi huko, mamangu hapendi. Na hiyo ndio naambwa ni tuleti, kwa sababu umemwachia nafasi kubwa ya kutokujua nguo Za kuvaa wazazi wakiwa na nguo za kuvaa wakati mnakwenda nje, ama nguo za kuvaa saa ile kuna watu wazima, ama nguo za kuvaa saa ile mko na watoto.
Ehe, kweli kabisa mamangu, hapo umesema vizuri. Naona pale kwenye caption wameandika mtu mzima hovyo, inapaswa kuwa mtu mzima ovyo.
Oh,
Hiyo inaonekana ni Wakwitu aliandika hiyo caption. Wakwitu eh. Usirauke Ijumaa bwana, twakupa ruhusa ulalelale kidogo. Wacha Fadhili achukue ushukani. Haya, moja kwa moja mama, ni mjadala ambao tuko nao leo kwenye mduara, mtu mzima ovyo. Wazungumzia nini mtazamaji? Tunazungumzia mtu mzima ambaye umri wake haumruhusu kufanya vitu fulani ambavyo anafanya kwa umri wake. Unakuta kwamba mtu ni mtu mzima lakini mavazi yake hayaendani na umri wake. Unakuta kwamba Maliwaza pale amevaa jumpsuit ama amevaa zile biker short, inakuwa ni tabu. Sasa tunataka tuzungumzie watu kama wale. Mama, tatizo huwa wapi pale ambapo mtu mzima anaanza kufanya kama yeye anataka kurudi ujanani? Yaani mtu mzima umri wake umruhusu, ashapiga luku kama ile ya Yeri, avae viatu vya yelo, shati ya yelo, haiendani na umri wake, atie na mabling bling. Shida huwa iko wapi? Ni kwamba hajaishi, hajakomaa, ama labda hajakubali uzee wake?
si hajakomaa. Mara nyingi unajua pesa husumbua watu, anaona ana pesa anaweza vaa vyovyote, na pia kuna watu hawajui nidhamu na adabu. Manake hizi nguo kama vile ulivyosema, kuna pahali pa kuvalia. Kama yuko baharini huko avae, yuko peke yake na maji na watu wachache. Lakini kama uko nyumbani ama unakwenda kutembelea wazazi ama ni pahali pako watoto, unatakana ujue vile wewe mwenyewe utavaa, kwa sababu wewe ndio kioo cha nyumbani kwako cha kufunza. Manake wewe huwezi mkanya mtoto wako umwambie funga leso, hiyo nguo umevaa yako mimi inifurahishi, ambapo wewe unavaa kama ile, hata sikia na hata ogopa. Kwa hivyo wewe ukionyesha watoto wako mkiwa nyumbani vile mnatakana kuvaa, ama mkiwa kwenye umati wa watu vile watakana kuvaa, usifike mtoto wa fulani, mashallah kavaa buibui, yuko sawa, unaona sawa vile. Lakini unapata sisi wazazi wengi tumepotea, kwa sababu wewe wataka uvae vile vifupi vifupi, ndio vaa kama unakwenda kazini kwako, unaruhusiwa kuvaa vile, vaa, lakini ukirudi nyumbani uoneshe ile nilivaa kwa sababu ni kazini, lakini kiwa ndani ya nyumba natakana nivae hivi kiheshima. Wewe mwenyewe kitu kikianguka ama ukitaka kufanya chochote ama unakaa mahali jikoni na mtoto wako wa kike wataka kumfundisha kupika na wa kiume ni lazima ataingia, wewe umevaa sketi ankachifu. Sasa kutakwendaje hivyo? Kutakuwa si vizuri, manake umeonyesha watoto utovu wa nidhamu. Na wazazi pia, ukienda nyumbani watu wanakushangaa, unaficha, mnakaribishwa kwenye kiti, mwenyewe huwezi kaa na starehe, manake ile nguo umevaa. Sasa unapata mume wako anasikia aibu mpaka jezi, mpaka mwisho atupiwa leso, wambua mama ajifunike kidogo. Sio vizuri. Wewe mwenyewe mtoto wa kike unataka ujipange, ujue nguo za kuvaa nyumbani, ujue nguo za kwenda out, ujue nguo za kwenda kwa wazazi, ujue nguo zile unatakana kuvaa ukiwa na watoto wako pale pale. Kuna nguo za kuvaa na masaa, mnatoka kidogo, mnakwenda kwenyu kupiga sherehe, kuvinjari, mkirudi
Wewe mama, kupiga sherehe pia wajua kupiga sherehe?
Sasa siwasema ndio hao watu wazima ovyo, lakini hiyo si ovyo, kwa sababu roho ya tamani utataka tu utoke uende. Ukienda sehemu kama zile, kwa sababu vyote watu watakuwa wamevaa vinyago vinyago, mtakuwa foleni moja. Lakini kuvaa nguo kama zile ndani ya nyumba, ama unakwenda shuleni, mtoto wako anakwenda kupata zawadi, ama unakwenda meeting ya wazazi, lazima uende umevaa kiheshima, ndio pia mtoto wako ule abebwe kiheshima na nidhamu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Huwezi kuambiwa uende shuleni we uende umevaa jinsi umesaga, unasagia nani shuleni? Na ni vitoto vyote viko pale. Kama ataka kuvaa hizo za kusaga, nenda night club sag, manake wote wale wako kule ni mabonzo wamesaga.
Nataka nimshirikishe Yeri. Unajua pale ambapo unazungumzia mtu mzima, unajua ni pahali ambapo utaenda utapata ushauri wa busara, unajua utaenda pale utapata kujifunza mawili matatu.
Wewe unaitwa Babu Sule ama AKA yako ni Babu Sule. Nadhani kwamba ulipatiwa hilo neno ama hilo jina kwa sababu unatoa ushauri nasaha, japo umri mdogo. Sasa kuna watu wazima lakini huwa ni ovyo sana. Ushakwenda kwa mtu mzima akakwambia kitu ukamshangaa, wewe ni mtu mzima kweli ama ulifanya bandiki wa umri ukaongezewa ongezewa? Maanake fikra zake ni kwa kukosa jina lingine nitasema ni za kipumbavu. Itakuwa ujuzi huu ama busara hii ya kuweza kuzungumza mambo huwa ni mtu anazaliwa nayo ama huja na umri? Maanake wewe Babu Sule umri wako nadhani kidogo uko chini. Ni kwamba busara unazaliwa nayo ama kuna watu wanajifunza mapema, kuna wengine hawasomi, ni sikio la kufa. Shida inakuwa wapi?
Kadzo, nitasema kwamba ni busara inakuja na kadri watu unaoishi nao na matukio unayoyapitia katika maisha, kwa sababu kuna vitu utakavyoviona katika maisha vitakubidi ukue. We mwenyewe sasa utaanza kuviona kwa picha tofauti na itabidi uanze kubadilika. Ukikaa na watu fulani utawaona tabia zao ziko hivi, unaona wanavyoamua mambo yao, ama ukikaa na wazee fulani wanakwambia hivi ndio inafaa kuwa, pia wewe unasoma kutoka kwa yale mambo. Lakini tofauti ni kwamba wengine hawapati watu kama hawa, na ndio pale utawapata mtu amezeeka, lakini tabia zake ni kama mtu ambaye ndio yuko university saizi, anatakiwa kuamua mambo makubwa, kuamua mambo mazito, lakini hawezi kwa sababu yeye amezoea tu watu wamfanyie, amezoea kuwa kwenye mtandao fulani. Alafu pia kuna watu hawataki kuzeeka. Mimi najua kuna wazee ukimwita babu mutateta, mutateta, atakutukana mpaka mamako atamtukana kwa sababu tu umemsalimia babu shikamoo, kwambia mimi si babu yako bwana, nakaa babu mimi. Yuko radhi nyele azitie dai kila siku, lakini uzee tu usimwandame. Lakini ukimwona tu jua huyu ni mzee. Kuna mtu mzee mnapatana, mzee vipi? Mzee analeta shida, si mbali hapa town tu. Kuna mtu anaweza muita mzee kazi ukatamani kwa nini hata umemwita mzee? Anataka itwe kijana vipi? Na ukimwangalia umri wake, yani kesho kutwa tu atakuwa ameshika mgongo ushaanza kukataa, lakini hataki.
Ni kweli ulivyozungumza, manake kuna binti mmoja, siwezi muita binti manake amenizidi kwa umri. Sasa nilikuwa na mazoea nikimpita nampa shikamoo. Hakunizungumzia mimi, alimfuata mkaribu wangu na kumwambia mbona Kadzo ananipa shikamoo, naweza kumzaa Kadzo. Lakini nikimwangalia na jinsi ambavyo nimelelewa, sawa, labda hawezi kuwa mamangu mzazi, lakini sio rika langu. Kwa hivyo ndivyolelewa, ni lazima ama ni sharti nimpe shikamoo. Lakini nilivyopata kuambiwa hivyo, basi nikamgeuziwa, dada mambo, huku nacheka, manake na yeye alijua kwamba namkejeli, manake hawezi kuwa dadangu, apende asipende, hawezi kuwa dadangu. Lakini unakuta tu ni mimi nitasema kwamba hawajakomaa Yeri. Manake mimi leo hii mwanzo napenda sana kupewa shikamoo. Kadzo shikamoo, marhaba. Manake najua kwamba umeniheshimu.
Kweli.
Umeona, unaniona kama mtu wa maana kwenye maisha yako. Lakini hii leo unapewa shikamoo, waniuliza kama waweza kwa mamangu. Huwezi, viatu vya mamangu vikubwa sana. Huwezi hata, yani ule mguu wako utalewalewa pale ndani. Labda nikimshirikisha Mama Liwaza. Kwa nini wanawake na wanaume wanajipata katika hali hiyo ya kusema kwamba usinizeeshe, ilhali wajua wazi kwamba miaka imeenda? Tuambiane ukweli, kama wewe kuna umri ukifika waacha hata kuitwa youth umeingia hiyo age bracket nyingine, lakini utawasikia wakisema pia mtu ana miaka 50 na ni youth. Ni youth kivipi? Ni kwamba hatuishi vizuri kwenye ujana wetu mpaka hatukaribishi uzee, ama ni lipi tunapaswa tubadilishe kama vijana? Maanake kama babu na nyanya wa sasa hivi hawataki kuitwa babu basi nadhani akina itakuwa ni tabu. AKA ni babu lakini hatataka kuitwa babu.
Ni kweli Kadzo, mi huona ni upande ya malezi, manake ukishaanza kumwonyesha mtoto wako ukifika kiasi hiki umekuwa kiasi gani, unaambiwa mara nyingi. Mi napenda Waswahili kwa sababu akichapa mtoto atakwambia umepita umri wa kuchapwa.
Naam.
Kwa hivyo anamfanya ile bongo yake ikomae, kumwonyesha kwamba anakuwa. Na utamuona saa ingine mtoto wa kike akiwa akiingia jikoni wageni wako, utaona zamani ulikuwa tukiangaliwa na jicho, kishaangaliwa na jicho unaonyesha usikae Karibu na wazazi, bado wewe mdogo hujafikia kiumri huo wa kukaa kusikiza nini chazungumzwa.
Naam.
Kwa hivyo ukilea mtoto umuoneshe kumpeleka kila daraja na wakati wake. Hata mtu akiwa mtu mzima hata kosa kusikia yeye ni mzee. Tena nguo za kizee mi naona ndio zina fashion kabisa, Kadzo.
Nguo za kizee ni zipi mama? Labda ukatueleza tukakuelewa.
Tukakuelewa, nguo zenye marinda marinda chini, free dress kama hii nimevaa. Wezi mimi kuniambia ati nitakuja hapa nimevaa sketi imepita goti iko juu kabisa, labda iwe ni acting imeniambia, kwa sababu najua pale nitapata shilingi. Script imesema nivae vile, nitavaa
Ah, mama unayo hiyo sketi?
sketi za kufanya kazi unazo, kazi hazikosi. Lakini na mimi nikitoka pale narudi navaa kinidhamu. Mimi ukinikuta kwangu nguo ni dera, ni kama navaa nguo nyingine ni kitenge, kama navaa kitu kingine navaa nguo yenye nidhamu imepita goti, unaona hiyo uko sawa.
Naam. Kama hiyo uliovalia asubuhi ya leo.
Ehe.
Naam.
Hii si nguo Kadzo, ili ni dera unalielewa, lafagia kabisa. Hizi ndio zataka kwanza. Ukienda kwa wazazi uvae hivi, hawakuoni miguu wala hawatasema mtoto wetu amekwenda pale amepotea. Yaficha na kufanya umri ukapanda ukaonekana una busara, yaficha miguu.
Kuna wazazi wataka kuona miguu kama iko flat ama ina
Kabisa. Muhimu.
Sasa ni muhimu Kadzo, lakini watakukosoa kwa sababu ikifika pahali mzazi aone miguu yako ikoje, utakuwa umevaa nguo fupi, na hata sema atamwambia mtoto wangu, wewe hujui kuchagua lile. Sasa huu mume wako kama ana makini na ana akili za vile alikuzwa na wazazi wake, ataelewa nimefeli pahali pa hapa pa bibi. Mara nyingi wanachukuliwa wake zao kwa mavazi. Wewe unaalika marafiki zako, mke wako amevaa short hizi, mwavaa short mpaka hapa, tena wenyewe mmezitoboa toboa, waona mpaka mwili ndani. Unangoja huyu awe mke, si atabebwa kwanza, wakwitu umpitie mara tatu
Lakini mama,
hapo amepiga miniskati, ukishangaa atamwambia we nitakukast.
unaona hata kwa rurashio huwa wale wasichana wakitoka wamefunikwa maleso, wanaambiwa angalia miguu. Leo hiyo unaniambia kila siku nivae dera, ila hawatachukua jirani, so mimi.
Si kila siku. Wacha mapambo yako mpaka ndani ya dini Kadzo. Ni sasa tu watu wametoka nje ya dini zaidi, na tunataka turudi kwenye dini. Dini inasema mwili wako kuanzia goti kwenda chini wazazi wakiwa, lakini kupanda juu ni mume wako peke yake ajue wewe ukoje na unavaa vipi. Ndio nakwambia
Sasa yule hajakuwa mume mama, kuja kutafuta jiko, wao ushatia videra vyako huko vya chini.
sasa, si ndipo hapo wamuonesha nina nidhamu
Sasa wakati wa rurashio mama utapitwa, maanake huwa wanaangalia miguu na miguu haijawahi onekana, hata vidole hajui kama ni kama zabata we kama
upitwi. Kadzo basi hujapata wenyewe wakizungumza hapo nje, atasema waona manzi wangu si akuonekana miguu, ufalafala, nikimwoa kitambo apevuke, tutakuwa hata na watoto wako kazi.
Ngoja tumuulize Yeri. Yeri, ulifunikiwa?
Lazima
Ehe, ulimtambua vipi? Maanake najua siri huwa ni miguu.
mtajua wenyewe tu venye mnapangana.
Kuna harufu watu hujua.
Kwa hivyo mlipangana.
Lazima mpangane, ama sivyo utabeba jirani.
Ehe. Utabeba jirani. Kwa hivyo ulipangwa kwa lipi?
Lazima tupangane.
Uliambiwa rangi ya kucha ama kuna marashi yalipaka, ulipangwa kivipi?
Unachorewa M.
Oh.
Hata marashi Kadzo, kama vile umesema.
Unachorewa S kwa mkono.
Anachora, oh, unamtambulisha fasta fasta.
Anachora S kwa mkono alafu anajua oh, hapa ndipo hapa.
Ah, ole wako yule atamfuata Kadzo, sikupi siri yoyote.
Kujistiri ni kitu muhimu.
Na mama, tukimalizia.
Kujistiri ni muhimu. Hakuna mwanamke mwenye stara, ukijiweka na stara utasifika, utatafutwa kwa ushauri, kila mtu atakuwa anakuita. Hata mimi nashukuru, maana pia Kudzacha imenistiri stiri kwa sababu ya vile tunavyofundisha watu. Wakikosana, wakigombana, wananiita mama, njoo turekebishie hapa. Watoto wasiposikia pia naitwa, wakitoka nje ya nidhamu pia naambiwa nizungumzie watoto na nawazungumzie. Kwa hivyo unaona hapo umepata kipaji kingine cha juu kuliko kile ulicho nacho. Stara muhimu.
Stara muhimu ndicho.
We miguu nini muoneshe mume wako. Lakini waliopita wengine huko kando kina Fadhili waoneshe rinda tu wapigwa Macho.
Shukran mama, shukran mama. Mama Liwaza huyo katikati ameketi Babu Sule. Mshauri nasaha Mama Liwaza. Babu Sule jina tu, usimwone hivyo, si babu si lolote. Mtazamaji, ndio mwisho wa mduara asubuhi ya leo.
Ala.
Wewe si babu ya mtu, wewe babake mtu, si babu. Babu mtarajiwa, sio?
Wakubwa zangu tayari washaitwa nyanya, kwa hivyo mbona nisitwe babu?
Babu ni kuvalishwa kilemba.
Sijataja mtu mimi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo hapa studioni. Tukirejea mwenzangu Suleiman Yeri atakuwa ameketi hapa kwenye mduara na Seth Panyako ambaye ni katibu mkuu katika wa chama cha wauguzi nchini. Mtazamaji, atakuwa anaweka bayana maswala tata, tasema ni tata, maanake alivyogusia mwenzangu Yeri ni kwamba Wakenya wengi hawajajua jinsi ambavyo wataweza kunufaika na maswala mbalimbali. Kwa hivyo mtazamaji atakuwa na keti kitako akizungumza hayo. Mimi nitatoka kidogo na Mama Liwaza tupate kikombe cha chai, lakini Kudzacha bado yaendelea. Mimi unanipata katika mitandao ya kijamii @KadzoMungela, mwenzangu ni @Suleiman Yeri. Usibanduke.